Fumba macho. Fumbua macho. Nini? Kula. Nifungulie, siwezi.
Kwa hiyo shoga yangu, wataka uniambia unakosa raha kwa ajili ya kale katoto kadogo. Kale katoto kadogo ndo kanachokunyima wewe furaha.
Feti shoga yangu. Ako katoto ambacho wewe unakaa unakadharau, unasema ako katoto kama kakuku, ndo kanachoninyima raha mimi. Sinywi maji yakapita kwenye koo langu mimi. Sipati hata muda wa kukaa na babake kura vikadabika na kwambia ni mtoto kila siku lazima niharibie. Yaani Feti sielewi nimfanye nini yule mtoto. Unajua sielewi. Yaani nimekaa njia panda sijui hata cha kumfanya.
Ah ah. Hivi unampenda babake?
Sana.
Vizuri. Sasa haujui cha kufanya. Hivi umesahau tulivyomuua mamake?
Yule si mume wangu. Na yule si ni mama Amani?
Yule kweli ni mume wako. Na yule mwingine ni mama Amani, sahihi kabisa. Ila nahisi hapo kwenye biashara.
Biashara gani? Hebu angalia mazingira alokaa vile. Ni biashara gani pale inaendelea?
Yule mke wangu ni mfanya biashara wa mikonge, na mimi nimeshasikia kwamba mume wako wewe ni mnunuzi mzuri sana wa mikonge. Wale wapo kwenye biashara wale. Sawa. Twende zetu. Twende bwana.
Kutoka hapo.
Ni nzuri, sijui wewe uko nyumbani.
Yaani nimetoka huko kwangu, mguu ulikuwa kwako, na bahati nzuri tumekutania hapa hapa njiani.
Kuna shida gani kwani?
Mimi bwana nakuhisi unatembea na mume wangu. Yaani hicho kitu kinanifukuta muda mrefu, yaani tangu juzi mimi nikinywa chai naona inanikaba. Nikikaa sielewi, yaani mimi nahisi unatoka na mume wangu mama. Nilikuona juzi na mume wangu mmesimama kwenye chocho pale, mmekaa muda mrefu na sijajua hata mnaongea kitu gani. Yaani hicho kitu kimeniuma roho mama, ni wewe una kitu na mume wangu. Yaani bora tu kaniambia ukweli.
Pale sikona, mimi nilikuwa ninaenda dukani na yeye alikuwa anaenda wakala. Sasa tulikuwa tunaongea biashara za mikonge. Si unajua mimi nifanye biashara tena.
Sasa pale kwenye kona ndo mlikuwa mnaonyeshana makatani. Hivi mnajua mmetumia muda mrefu kusimama pale? Ndo mlikuwa mnaonyeshana jinsi mikonge inavyokuwa, mkonge ule ni mkubwa, mkonge ule ni mdogo. Mnajua mmetumia muda gani pale mlivyosimama?
Hapana, nilikuwa naongea naye kuhusu kwamba nimpeleke shamba. Mimi biashara zangu ni za mikonge. Si unajua tena mikonge ndio kazi yangu. Hata usiwaze hivyo, kuwa na amani.
Aya sawa, mimi sitaki kugombana na wewe. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Ndio maana nikaona nije nifanyaje nikuulize. Sio vizuri kupapuka, ile ingekuwa ni mtu mwingine.
Nisingekuja tu direct kistaarabu kama hivi. Ningekuja kishari. Ila kama unaongea ni sawa. Be careful rafiki yangu, itakuwa makubwa. Yule ni mume wangu.
Sawa ndugu yangu.
Okay, mimi naenda.
Haya.
Kuwa makini mama Amani.
Hata usijali.
Haya poa, mimi naenda.
Haya sawa.
Mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Unajua jana nimekuona umesimama na mama Amani. Na hiyo sehemu mlosimama sio rafiki kabisa kwa upande wenu. Na mmetumia muda mrefu sana. Mlikuwa mnaongelea nini pale?
Mke wangu, hivyo vitu sio vya kuniuliza. Kwa hiyo kila mwanamke tusimama naye basi ni wangu. Acha wivu wako wa kijinga mke wangu. Baadaye uulize maisha yetu hapa yanaendelea vipi? Waniulize mambo ya kipumbavu kabisa. Hayo maisha gani mke wangu?
Kwa hiyo ina maana humu ndani mimi nikihisi chochote kuhusu wewe nisikuulize. Ninyamaze tu kimya. Na umuhimu gani sasa kuitwa mke humu ndani kama siruhusi kuuliza chochote wala kudadisi chochote?
Mke wangu. Sawa, nimekubali kuniuliza. Lakini sio kila kitu uniulize mke wangu. Kuna mambo mangapi mimi nayafanya mke wangu kwako? Mbona uniulizi? Mke wangu. Mimi nakupenda, lakini sio kila kitu unachokiona unicommand tu.
Na. Sawa. Kwa mimi nimekosea kukuuliza? Nimekukosea kuuliza wakati nimekukuta umesimama na mwanamke na kuuliza unanifokea, si ndio? Basi sawa. Nishakuelewa maana yako. Kwa hiyo unatembea na mama Amani alafu hutaki mimi nijue. Na ndio maana hutaki nikuulize.
Nishakukataza wivu wako wa kijinga. Maisha yetu wivu, maisha yetu yatendaje endaje kwa wivu wako? Mimi haya makabila mengine haya. Si niliambiwa lakini. Hao wanawake gani hawa?
Kwa unaanza kunitukana. Kwa sababu tu kuuliza kuhusu mama Amani unaanza kunitukana.
Wewe. Hizo dharau hizo. Maji mbona hujaniwekea maji ya kuoga? Ugali mbona hujaniwekea ugali? Wanawake wengine sio wa kuoa jamani.
Amani, leta beseni. Liweke hapo chini. Chukua mfuko peleka ndani.
Na jengine, umesahau tulivyompa babake dawa mpaka ikawa anakupenda wewe, anamchukia yeye.
Unajua Feti shoga yangu, hilo swala la kuwa nimelifikiria sana. Lakini ni kile ninavyosense kwenye kichwa changu ni aliji. Feti, hilo swala ni zito, sio kama unavyolifikiria wewe. Yaani tabu niliyoipata kipindi ninachukua ile dawa kwenda kuweka kwenye nguo za mama Amani shoga yangu, yaani mpaka CD4 zote zilipanda juu. Uoga. Ah, lo hilo jambo bwana lina wenyewe. We. He.
Ai, nisikize nikwambie shoga yangu. Upo ukitaka kumuua nyani baba, mama, usimwangalie usoni. Na jengine, ukitaka cha mvungoni sharti uiname. Na chengine nakwambiaje? Ukitaka kufanikisha lako uwe na roho ngumu. Kwa hiyo kama unampenda baba Amani, basi na wewe utafute njia za kumpoteza Amani.
Ila Feti, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Si unamjua yule kakangu Mbosso?
Nafahamu.
Unajua Mbosso yuko karibu sana na baba Amani. Unaonaje kwamba ili swala la mtoto tusilifanye mimi na wewe, tumwachie Mbosso amalizane nalo kwa baba Amani huko? Wewe unaonaje hiyo issue?
Sawa. Kama hata hivyo hilo pia ni wazo zuri. Ila mpelekee huyo kaka Mbosso hilo swala lako. Lakini likishindikana usiache kunifuata mimi. Utakaponifuata mimi kila kitu kitakuwa hivi. Upo?
Udugu wa faida.
Udugu wako. Wewe usijali.
Hey, shoga yangu mimi nimekutia hayo tu, sina hata mengine. Hayo ndio yanonitatiza mishoga yako na kusaraha.
Wewe usiwaze, mimi nipo muda wowote wakati wowote, unapiga maisha yanaenda.
Basi poa Feti shoga yangu, mimi nakuaminia wewe ndio udugu wangu, sina udugu mwingine.
Mimi na wewe tena.
Naona kikoo mpaka kimekukauka, jasho la kutiririka mwanamke.
Ai.
Basi ngoja nikakutetea hata kinywaji kidogo.
Umejuaje? Poa, usijali, mimi nipo nakusubiria hapo.
Hilo swala limeisha hilo. Yaani kwa swala kama hilo uniletea, toa hofu. Yaani ungeniambia toka jana, hilo swala tayari lishaisha.
Sawa, mimi najua sijachelewa sana. Hata kama sijakwambia hiyo jana, juzi, wherever. Lakini na uhakika kwa sababu nimelifikisha katika mikono yako lina uwezo wa kufanikiwa, si ndio?
Yaani hilo jambo nalifanyia chapu kwa, yani chapu kwa haraka. Chapu hiyo usiwazi yani.
Basi ndo kama hivyo kakangu, mimi siwezi nikalizika uishi maisha kama haya, maisha ya kimaskini. Nataka na wewe uonekane, angalau upige pamba kali, uishi kwenye jumba kubwa kama lile, ukitembea unajiona tu, tailizi kama zote, au sio kakangu? Kwa hiyo fight. Yaani hapo cha msingi wewe ni kupambana ili lilo jambo lifanikiwe na hakuna chingine.
Ni kweli kabisa mwenyewe ninapopenda maisha plus fulani, si unajua mwenyewe.
Basi mimi yangu yalonileta ndo hayo tu kakangu, sina mengine. Kwa naomba tu nipambanie mdogo wako angalau na mimi nionekane katika wanawake wengine.
Usiwaze kwenye mambo kama hayo. Ushalifikisha hapa tena. Yaani nalifanyia chap chap. Masi unajua tena na mpango wa kuoa sasa siwezi kachukua naye mtoto mzuri naye unakuta mtoto mzuri yani ukimwangalia tu hata ikiwa usiku kwenye giza ile ukimwangalia unajiona. Nimlete kwa kibanda kama hivi si tanti aibu jamani.
Haya poa.
Na vizuri.
Hakuna chochote kitu kaka. Njaa.
Mimi mwenzio ndo kwanza hapa hapa napika maharage hapa na chichia chichia. Si unaona tena? Mkaa yenyewe nimeongeza muda si mrefu hapa.
Yaani kwako wewe. Yaani wewe kwako kila nikija naondoka na njaa. Yaani sija hata siku moja nikakuta chakula kaka baili wewe.
Basi tusubirie tu ule, unaonaje?
Amna bana, mimi inabidi niende. Si unajua tena natakiwa nimuwahi yule. Akishatoka kwenye vitu vyake asiponikuta nyumbani vurugu. Basi mimi naomba niende.
Sasa. Ena no mama jamaa yenyewe naye yule mgomvi mgomvi toka tukiwaga kule kilabuni. Anaonyeshaga enzie.
Haya, hamna shida, mimi ngoja niende kaka, tukutane siku nyingine.
Haya dadangu.
Haya, bye.
Haya.
Amani, kuna nini? Baba! Amani, baba. Ba Amani. Punguza pressure kwanza. Shusha ile gongo chini.
Mtoto mpumbavu sana huyu.
Basi weka ile gongo chini kwanza Ba Amani. Mtoto kakufanyaje? Mbona unampiga unamkimbiza na migongo? Una shida gani?
Huyu mtoto hawezi kunifanya mimi mpumbavu. Ananifanya mimi kama TRA Anatumia tu pesa zangu ovyo ovyo. Huu si upumbavu. Uwezekani kila siku anachafuka. Juzi ametoka kufua, jana ametoka kufua, leo tena amekwenda shule, karudi saizi na kachafuka. Sasa nani anapata kazi ya kununua hizo sabuni? Ina maana mimi hela zangu zio zinaisha kwa ajili ya sabuni, kwa ajili yake mpumbavu tu huyu. Shenzi mkubwa huyu.
Ba Amani. Kumbe ni hilo tu. Shukuru Mungu mtoto wako ni mzima, anacheza vizuri. Wapo wengine ni yani vilema hata kucheza hawezi. Wako ni yani mzima wa afya, hutaki acheze. Akachezee wapi sasa? Sabuni si unazinunua tu ba nani, Ba Amani.
Mimi natumia pesa. Pesa inatafutwa kwa shida. Unajua jirani yangu kweli nakuheshimu, ila pesa zinatafutwa kwa shida. Naumia. Wewe kila siku natoa mimi 500 500 wangu. Juzi nimetoka kutoa 700 na siku hizi sabuni zimepanda bei. Sabuni unauziwa 700, 800. Mimi 700 yangu singeenda kunywa. Ningepata mimi kuna pombe ile ukizibwa pa inafanya psss, inauzwa shilingi 200 tu ile. Wa 700 kwa 200 shilingi ngapi? Anatia hasara huyo.
Ba Amani, mbona mtoto anavyokuogopa? Watoto tunazaa sisi, lakini watoto ni wa serikali. Umemkimbiza na ligongo hilo. Ukutane hata na polisi huko barabarani. Si umefungwa wewe Ba Amani?
Jirani, samahani. Samahani. Nimekuelewa. Samahani.
Samee mtoto bana, ukae naye chini umsemeshe, atakuelewa tu. Amani. Amani. Nenda kwa baba.
Atanipiga.
Hakupigi. Mimi nishakuombea msamaha, usijali. Nenda kwa baba, sawa?
Sawa, samahani mwanangu. Basi bwana. Tangulia tuende nyumbani. Ila leo sikufulii. Leo utafua wewe mwenyewe. Kwa upumbavu wako leo utafua mwenyewe. Ah, twende nyumbani. Twende. Jirani, haya, asante. Ila leo nampa adhabu yule. Simfulii.
Msamee mtoto bana.
Sawa jirani, asante sana.
Amani mdogo wangu, mbona sasa hivi wewe na babako sielewelewi kabisa? Kitu gani kinaendelea?
Dada yangu, baba yangu zamani alikuwa ananipenda sana, lakini baada ya kifo cha mama, baba hanipendi. Sipati kula, nikichafua nguo za shule ananipiga. Kwa ujumla hanipendi.
Umesema toka kifo cha mama baba hakupendi. So ukiangalia hapo katikati kunaendelea nini mpaka baba anakuchukia kiasi hicho mdogo wangu? Wakati mwanzo alikuwa anakupenda sana na anakuonyesha mapenzi ya dhati kabisa babako.
Kwa kweli dada yangu, mimi sijui, lakini kuna kitu nakihisi.
Kitu gani hicho mdogo wangu?